Bora angekufa mwenyewe.
Mtazamaji wa Global TV Online, tuko hapa maeneo ya Mwananyamala Ujiji kufuatia tukio la, tunaweza tukasema ni tukio la kinyama sana ambalo limefanywa na binti wa kazi. Tukio limetokea maeneo ya Kawe. Binti wa kazi ambaye inasemekana ametekeleza mauaji ya mtoto mdogo wa miezi 8. Sasa tunaye mama mzazi wa marehemu ambaye tutazungumza naye kidogo kwa ufupi ili tuweze kufahamu namna ambavyo tukio limetokea na yeye amelifahamu vipi na vitu kama hivyo. Karibu, pole sana dada.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Hidaya.
Mnaishi wapi?
Naishi Kawe.
Ilikuwaje tukio hili?
Hata sielewi. Mimi nimetoka kazini saa 5 na dakika kama 20. Naingia ndani naona taa zimezimwa kote sebuleni na chumbani. Nikajua amelala mwanangu anabembelezwa. Sababu akisumbua taa zinazimwa huwa anabembelezwa hivyo. Kwa hiyo nilivyoingia sebuleni hamna mtu, nikajua yuko chumbani. Nimeingia chumbani namkuta mwanangu yuko peke yake, amelala, mapovu yanamtoka mdomoni na damu nyingi kitandani.
Pole, ikawaje?
Basi nisijamgusa mwanangu, nikawa sasa napiga kelele nisaidieni. Watu wakaja, ndo wakaja wakamchukua mwanangu akaondoka.
Na huyo msichana wa kazi ambaye anabaki na mtoto, umeishi naye kwa muda gani?
Miezi 2.
Kuna tatizo lolote kati yako na yeye?
Na zaidi ya juzi nilifuma kitambulisho chake cha uraia. Anaitwa Jessica, sijajua jina la babake ila nimeona Jessica. Nikamuita nikamwambia mbona unaitwa Lili ila kwenye kitambulisho chako cha uraia unaitwa Jessica. Akaniambia na majina mawili dada, ila hili la Jessica silipendi, hata ukija nyumbani umenizoea kwa jina la Lili. Nikamwambia sawa, lakini ulitakiwa uniambie kama jina lako kamili ni Jessica. Akasema sawa, unaweza ukaniita majina yote kuanzia sasa hivi kwa sababu umeshajua. Basi ni hivyo tu.
Ulimpataje huyo msichana?
Mamangu mkubwa yuko Morogoro. Alipiga simu kwa mamangu mzazi akamwambia kuna msichana huko mzuri. Basi ndio mimi nikasema aletwe aje anisaidie mtoto wangu kumlea.
Pole sana. Mara mwisho jana kuondoka nyumbani ilikuwa saa ngapi na uliwaachaje?
Naondoka saa 6. Naingia kazini saa 8, kwa hiyo natokaga saa 6 ili niwahi. Na nimewaacha vizuri tu, nikapiga simu kwenye saa 1 au saa 2 akapokea. Nikamsikia mtoto analia. Vipi? Ana usingizi? Akiwa na usingizi mtoto huwa analia. Nikamwambia basi mbebe, mbembeleze, kiza kishaingia. Mbu, mkinge na mbu mwanangu. Akanijibu sawa. Sasa sijui kama ndo alikuwa anamuua muda huo au vipi.
Jaribu kutafuta mawasiliano ya mama mkubwa tujue, yani ajue namna ambavyo alimpata na anapatikanaje.
Kuwasiliana na mama kwa sijui kinachoendelea.
Ehe, labda wewe ukiwa kama mtu wa karibu wa familia, namna ambavyo umeweza kumfahamu msichana unaweza kuzungumzia?
Kwa mara ya kwanza nilimuona, walikuja hapa juzi kwa sababu tulipata msiba. Kwa hiyo bosi wake na mwanae na huyo msichana walikuja kwa ajili ya kwenda kuhani. Wakafika hapa nyumbani. Msichana mwenyewe kwa kumkumbuka ni mrefu fulani, yani ana shape kama kisukuma. Mrefu, alafu jicho moja kama limepita hivi kidogo. Jicho moja. Kwa hiyo alikuja hapa, nakumbuka mpaka kuna mida aliambiwa mpe uji mtoto. Mtoto akamchukua akaenda naye huko akamnywisha uji, alipomnywisha uji baadaye akarudi faster. Akamuuliza yeye Malaika maliza, akajibu kanywa na msaidizi, nimemsaidia msaidizi wake nimeunywa. Basi baadaye akamchukua mtoto akambeba mgongoni, akaa anambembeleza huku akimnywisha maziwa.
Na sasa hivi babu wa marehemu amerudi akiwa anatokea hospitali huko Lugalo, lakini pia taratibu za polisi Kawe yeye ndo alikuwa akizifuatilia na kuzisimamia. Kwa hiyo atajitambulisha alafu tuweze kuzungumza naye kidogo kwa ufupi. Pole sana.
Asante, nashukuru.
Unaitwa nani majina?
Naitwa Ali Saidi Abdalla au maarufu Chogo.
Sasa Ukiwa kama babu wa marehemu na sasa hivi umetuambia kwamba umetoka hospitali, na pengine mtazamaji anatamani kufahamu hali ya maiti na vipimo vya madaktari wanasema hasa nini chanzo cha kifo baada ya vipimo.
Madaktari walichozungumza pale, chanzo cha mjukuu wangu kufariki kwamba alikabwa koo pamoja na pumzi, sababu vipimo vimeonyesha kwamba mapafu yamevimba mpaka ile kama ile amepasuka, ile alizidiwa kutoka na pumzi hazina pa kutoka. Kwa hiyo mapafu akavimba mpaka yule mtoto akawa amefika kufariki. Alafu ni mtoto mdogo mwenye miezi 10, hana uwezo wa kumiliki mikiki ya mtu mkubwa ambaye labda msichana ni kwa maana mimi huyo msichana wake wa kazi kama Mungu nilimuona siku ya Jumanne baada ya mwanangu kwa hofu ndo alileta tena, na mimi kama Mungu nilimwambia tu bwana, hebu niletee mjukuu wangu nimuone. Akawa akamleta na lengo la kumtoga masikio. Bahati nzuri au mbaya, Sonala akawa hayupo. Kwa hiyo kilichofanyika kwamba yeye alikuja na huyo mfanyakazi wake ndo nimemuona. Kwa maana hiyo, kwa sababu sikumzingatia kumnoti zaidi. Kwa sasa hivi kama nikimuona kwa haraka haraka siwezi nikamjua, sababu nimemuona siku moja na sikumwangalia sana, kwa sababu sikujua nini kitatokea. Na kilichofanyika kwamba inaonekana kwamba yule ni mzoefu, lile tukio inaonekana kwamba ameliandaa, kwa sababu kimtazamo pale alikuwa anajulikana kwa jina lingine, lakini vitambulisho vyake wakati yuko pale aliandika kwa jina lingine. Kwa hiyo mwanangu hakuwa na akili kwamba kumuuliza kwamba kwa nini unaitwa hivi na vitambulisho vyako viko hivi. Alichukulia tu kwa vile yule msichana aliletwa kutoka Morogoro na mama yake mkubwa ndo saidia kumleta yule msichana. Kwa hiyo akajiwekea uaminifu. Kwa maana hiyo kilichofanyika baada ya tukio, hakuchukua kitu kingine chochote. Kulikuwa na picha kwenye simu ya mwanangu, walivyojaribu kuzitafuta zile picha, labda huenda tutafanya kama moja ya kumtafuta, picha zote alifuta. Kwa hiyo ni mtu ambaye alifanya maandalizi mapema na kulifanya ile tukio.
Na polisi sasa wamechukua hatua gani za awali kuhakikisha kwamba na huyu dada anapatikana, au labda huyo mtu ambaye alimtafuta msichana wa kazi, mawasiliano, na amesema nini yeye kama mtu ambaye alikuwa care of wa kupatikana kwake huyo binti?
Kwa kweli polisi kama unavyojua polisi wanakwambia ndo uchunguzi unataka kuanza, kwa sababu na yule bibi ndo amekimbia, lakini mama yake mkubwa yupo na nilimpigia simu, niliongea naye. Kwa hiyo na yeye anajitahidi kuangalia jinsi gani anaweza kampata, lakini kwa maelezo yake kuna uzembe mkubwa ambao umefanyika. Yani ile mambo tu, unamtaka mfanyakazi huyu hapa mchukue, unamtaka mfanyakazi huyu hapa mchukue, bila kujua au kufikiria kwamba kuna leo kuna kesho. Alafu mtu anaenda kwa na familia ya mtu. Yeye tu alivyoambiwa hivyo na mdogo wake ambaye mama mzazi wa marehemu ambaye yule ni dada yake, akaona madhali mdogo wangu kanituma nauli, anataka mfanyakazi, akamchukua tu kamleta huku. Kwa hiyo akashindwa hata ile kumcontrol, hata ile kumjaji kwamba labda tu bwana wewe unakaa wapi, mamako yuko wapi, sijui hebu nipe namba za simu niongee na wazazi wako, alishindwa. Kwa vile mwanangu mwenyewe kibarua chake alichokipata, akiondoka saa 1 asubuhi kurudi saa 5 usiku, ofu yake Jumanne. Kwa hiyo nadhani kwa vile polisi wana uzoefu, watapotulia wanaweza wakajua waanzie na nani au waanzie vipi uchunguzi. Lakini tupo katika kusaidiana kwa hali na mali kujua kwamba tutampata vipi yule msichana.
Tumekutana na mama mwenye nyumba wa mama wa marehemu ambaye tukio lilikotokea huko Kawe. Anajitambulisha, lakini tuna vitu vichache vya kuzungumza naye kama mama mwenye nyumba, sababu ni mtu ambaye alikuwa akiishi na Hidaya na mtoto wake, lakini pia ameishi na alikuwa akimuona dada wa kazi kwa namna jinsi alivyo. Mama, poleni sana kwanza.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Esther Mara.
Na nyumba yako iko Kawe sehemu gani?
Nikawe barazani.
Sasa kwanza, hii taarifa ya tukio uliipata muda gani na uliipata kwa namna gani ambavyo taarifa ilikufikia?
Hii taarifa ya msiba ilikuwa ni usiku. Sikuangalia kwamba ilikuwa ni saa ngapi, kama mida ya saa 5:30 hivi kuendelea. Nilikuwa chumbani kwangu nasali ili ninge kulala. Baba alikuwa ameshatangulia kulala. Sasa muda mchache tu niko kwenye sala nikasikia analia kwamba mwanangu anakimbia. Nilishtuka kwa sababu binti yangu ndio alikuwa ametoka ameenda kuoga, nikafikiri kwamba au ni yeye amekutana huko na watu anakimbia. Lakini baadaye mwanangu amekufa, akakimbia anaelekea kwa mpangaji wangu mwingine. Baadaye nikashtuka nikamwamsha mume wangu, hebu amka, mbona huyu binti analia hivyo?
Kutoka sasa nikazunguka hivi, ndio akawa yule mpangaji amekuja na huyo binti yangu yupo, ndio anasema ndio mtoto amekufa. Ndio kumuuliza akasema mama, nimeingia ndani nimekuta taa imezimwa na nawasha kuangalia kitandani mwanangu nakuta amekufa. Damu zinatoka mdomoni na mapofu yako mdomoni. Basi mimi cha kufanya hapo nalikuwa nalia sana, nilimkamata kama mama kumtulia mama. Basi tukachukua utaratibu kumwona mjumbe. Tulipomwona mjumbe na yeye alipofika, basi kulikuwa na mwenyekiti ambaye alikuwa amestaafu wa serikali ya mtaa, na yeye akaja, basi akawasiliana na polisi. Polisi wakaja ndani ya tukio, wakaja wakathibitisha, basi wakachukua mwili kupeleka kituoni kwa na mama mtu, na tukaenda mimi na huyu naye pia ni mpangaji wangu wawili, sema mama wawili waje, lakini pia niliongozana na kijana wangu na mjumbe na baadhi ya babu wa marehemu na watu wengine. Basi tulipoenda kituoni wakatoa, walituacha sisi nje kaeni huko, wakatoa maelezo. Mama akatoa maelezo, basi wakapeleka mwili Lugalo.
Sasa lakini tukirudi nyuma kidogo, maisha kabla ya tukio hili kutokea, binti wa kazi alikuwa ni mtu wa namna gani? Tukimtizama kama wewe mama ambaye unaweza kumsoma mtu kwa vitendo, ni mtu wa namna gani?
Huyu binti wa kazi nilikuwa naona ni wa kawaida. Yani alivyokuwa naona naishi na mtoto, alikuwa na mwendo na mtoto akimuona unakuta anafanya mikono hivi anamkimbilia. Kwa hiyo sikuona tofauti mimi, kwa sababu sio mnakuta wakati mwingine natoka niko kanisani, niko hapo sio kukaa sana, lakini mimi nilikuwa naona nahandle mtoto vizuri. Sasa hayo yalijitokeza, nikasema hii ni nini? Lakini yule binti alikuwa kama sio mtu wa tabasamu kucheka sana, kwamba ni unajua mtu ambaye anatabasamu wa kucheka sana alikuwa kama lakini kuna mwana anamhandle mtoto vizuri na mtoto alimzoea hata kuliko mamake. Sasa hili ndio nikabaki nashangaa kwamba imekuwaje. Umeona?
Sasa tukilitizama tukio jana, kama ulibahatika pia kukutana na binti wa kazi, unajua kuna mtu kama akiwa anadhamiria kufanya jambo fulani, kama ni la furaha basi atakuwa katika hali ya furaha, lakini kama ni la sio la kawaida pia naye huwa anabadilika. Jana msichana alikuwa anaonekanaje?
Jana kwa jana hatukuonana uso kwa uso hivi, kwa sababu nilitoka mimi asubuhi nikaenda kanisani, niliporudi kaenda tena kwenye maombi Ubungo, niliporudi ilikuwa ni jioni tena nikahitajika kanisani. Basi niliporudi ile jioni hatukuonana. Hatukuonana maana kabla ya hapo nirudi nyuma kidogo. Huyu binti ilitokea usiku siku moja. Akawa, yani dadake akaja akaniita, mama, njoo huyu kama ana mapepo. Na kweli tulipo ni vijana niliwaita wakamshika kule tukafanya maombi na baba, basi akafunguliwa.
Alikuwa katika hali gani hiyo siku?
Kipindi hicho yani alikuwa yani na nguvu za ajabu ambazo tusingeweza mimi na baba. Kwa hiyo vijana walimkamata na tukamfunga, tukafanyia maombi. Umeona? Basi akafunguka. Bibi yake kama huyu mama wa marehemu akampigia mamake simu akamchukua akaenda naye huko anakokaa huko Wazo, kuna sehemu inaitwa Container. Sasa hiyo jana nilipo nikazunguka hivi nimeona kama mlango umefungwa, ilikuwa kwenye saa 12, kwamba nimuulize umeenda, maana ilikuwa Jumatano, umeenda leo kwenye mafundisho? Umeona, sikumkuta. Basi na mimi nilipokuja nikaendelea na shughuli za taratibu zingine. Sasa ndio hayo mpaka hayo yalipotokea hiyo mida mama. Na kawaida huwaga anakaa na mtoto dadake anavyorudi mida hiyo saa 5:30. Kwa hiyo sikujua kwamba kuna kitu chochote, ila tukuonana uso kwa uso kwa siku ya jana hatukuonana. Sasa baadaye katika kuzungumza ndio kuja nimpangaji wangu akasema nimemwona mama mimi mida ya saa 2 anapita anatoka nje. Kwa hiyo alikuwa na kawaida ya kutoka na kurudi, natoka na kurudi. Basi tunaona hiyo alipotoka hakurudi tena, kumbe ndio alikuwa anajua yeye mwenyewe alichokifanya mama.
Katika maisha yao, labda mama, ushai kusikia labda wakati mwingine wasichana wa kazi huwa wana vitu wanafanya vya kukwaza, pengine bosi anakuwa riziki navyo, sasa anamgombeza. Ushai kusikia labda akiwa anagombeza?
Kwa huyo binti kwa kweli, huyu mpangaji wangu kwanza ni mpole. Kwa hilo sijawahi kusikia wanajibishana vizuri kabisa. Hajawahi kabisa kusikia kwamba wamekwaruzana. Sijawahi kusikia anamgombeza, yani ni kuelekezana kwamba hivi na hivi. Sasa mimi ndio nimefika hapa nashangaa kwamba hii ni nini. Najua nashangaza mama. Mwandishi nashangaza kwa kweli. Na katoto kale kalikuwa yani anapenda watu, hata mimi ukienda tu anakuchekea tu, akikuona tu ni tabasamu ni kucheka.
Hakatai mtu, sio kwamba alikuwa ni mtoto mkorofi kwamba analia anasumbua, hapana.
Kwa jina naitwa Hamadi Abdalla Ngenje. Na ni mjumbe wa nyumba kumi.
Ndio.
Kwa hiyo jana mnamo saa inakaribia saa 9, karibia wakati tunatazama mpira saa 6 usiku niligongewa na wananchi pale. Nilivyoamka wakaniambia kuna msiba jirani kwa mzee Simon. Tatizo ni nini? Wakanielewesha, nikaenda mpaka kule. Nikakuta watu wamehuzunika sana. Baada ya kuhoji kama mjumbe, kwanza walikuwa wananisikiza mimi. Nikaambia hili tukio ni la kipolisi. Yaani tuwapigie simu polisi, na hatuwezi kwenda sisi kwa sababu kama mtoto inawezekana kanywa sumu au kanyongwa, lazima tuwapigie polisi waje. Nilipofika pale nilikuta mama wa mtoto anagaragara analia. Mume wake alikuwa hayupo, yuko kazini, ni askari JKT. Kaambiwa yupo kazini, amepigiwa simu mara kadhaa akawa hapatikani. Basi tulichofanya baada ya kufanya mawasiliano na jeshi la polisi la hapa Kawe, kweli defender ikaja na gari lao wale, tukawapeleka kwenye tukio, tukaingia mpaka chumbani. Basi tukakuta mtoto amelala ndani ya kitandani, lakini amezungushiwa neti, lakini akiwa ametokwa na mapovu mdomoni. Lakini hali hiyo ikaonekana kama na damu kidogo, sababu alipoegemea mdomoni tukaona kama duara la damu hiyo. Kama amelala chali kabisa pale. Basi baada ya kujiuliza, polisi alipiga picha pale kwenye simu yake yule kijana. Baada ya kupiga picha, basi tukatoa neti ile ile shuka tukamzungushia. Basi kipindi kile wakati tunaingia hapo, akaja na babu yake yule mtoto. Babu yake. Kwa hiyo basi tukachukua mwili wa marehemu tukaingiza kwenye defender, tukaenda nao mpaka polisi. Polisi tukamwachia yeye mwenyewe mkiwa, akawa ametoa maelezo. Lakini kabla hatujakwenda polisi, baada ya kumhoji sana yule dada, aliongea maneno fulani ya kutia mashaka yule msichana wake wa kazi.
Ndio.
Alisema, alimuuliza, wewe unaitwa jina fulani, mbona una kitambulisho chenye jina hili lingine? Yule akasema nina majina mawili. Alafu hata katika umri alitaja miaka 20, kumbe yule binti ana miaka 25, amezaliwa mwaka 94, 95, kitu kama hicho. Sasa yule dada inaonekana hakuwa na mashaka, lakini tukio kama hilo, kama ingekuwa mtu mwingine lazima angemtilia hofu. Sababu katika hali ya kawaida hamna mtu mwenye majina mawili, jina ni moja. Sasa yule akaendelea kuishi naye, lakini tukio la jana kwa ujumla limetokea hivyo. Lakini kiundani zaidi hapa ndani ya familia mle mle. Lakini baada ya hapo tulipoenda polisi, baba wa marehemu naye alifika, akawa ametaharuki sana sana sana. Kulikuwa na vilio pale polisi usiku, watoto wa sana. Hatima yake mwili wa marehemu ukawa umepelekwa Lugalo na babu yake marehemu na baba yake marehemu. Basi tukakaa pale mpaka hospitali kumaliza kuugua yule mzazi. Mimi nikawa nimerudi nyumbani.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066.
551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.